West TV.
Simba Sports Club dhidi ya Namungo katika uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa zinamalizika kwa Simba Sports kupata ushindi wa goli 3-0, lakini kubwa zaidi katika mchezo huo ni kadi nyekundu aliyoipata Mkombozi kutoka katika kikosi cha Namungo. Kwa marejeo ya picha hatujaona kosa au namna ambavyo Mkombozi alikosea mpaka kupewa kadi hiyo nyekundu, lakini huenda alitamka maneno ambayo hayatakiwi katika mpira, ndio maana alipewa kadi hiyo nyekundu. Lakini tukio jingine kubwa ni tukio la penati ambayo Leonel Ateba alikosa. Simba Sports walipata goli la kwanza kupitia Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penati, Ahoua akapata, lakini penati ya pili Ahoua bana akautaka mpira lakini Ateba akaung'ang'ania. Mwisho wa siku Ateba anakosa penati ya pili, lakini pia goli la pili likaja kufungwa pia kwa mkwaju wa penati ambapo Jean Charles Ahoua aliukwamisha mpira kambani baada ya Elie Mpanzu kuchezewa madhambi katika eneo la hatari. Lakini kubwa jingine ni goli la tatu la Dese Mukwala ambaye aliingia kipindi cha pili na jaribio lake la pili la tatu akafanikiwa kupata bao na kuipachikia Simba goli, na mwisho wa siku mchezo kumalizika kwa Simba Sports kupata ushindi wa goli zao 3-0. Mpaka sasa Simba Sports nafasi ya pili michezo 19 alama 50, lakini pia nafasi ya kwanza ni Young Africa ni michezo 20 alama zake 52. Hivyo basi Simba Sports akishinda mchezo mwingine wa kiporo atarejea katika kilele cha ligi kuu kwa kuwa na pointi 53.